Kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 14 na ule mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Asema naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake akasema, Bwana, hapana Mungu, hapana kuliko wewe aliyewakusaidia kati yake aliye hodari na yeye asiye na nguvu, utusaidie e Bwana. Endelea. Asema Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii kubwa. E Bwana, wewe ndiye Mungu wetu, asikushinde mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba wewe ni Mungu wa kusaidia. Anasema Asa akamlilia Bwana Mungu wake akasema, wewe ndio Mungu wa kusaidia. Rudi nyuma kidogo. Hey. Wewe ndiye Mungu wa kusaidia, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia, kati yake yeye aliye na nguvu na yeye asiye na nguvu, utusaidie e Bwana. Haijalishi nguvu ulizo nazo, kuna mwenye nguvu kukushinda. Unahitaji msaada wa Mungu ili uweze kusaidika na uweze kusonga mbele. Nimegundua kwamba ukipata msaada wa Mungu, haijalishi vizuizi, haijalishi watu wenye nguvu, utaweza kuwashinda. Asubuhi ya leo, pokea hiyo nguvu ya kushinda katika jina kuu la Yesu Kristo. Now, kwa msaada wa Mungu unaweza kuwapiga watu waliokutangulia. Na msaada wa Mungu ndio mkono wa Mungu juu ya maisha yako. Mkono wa Mungu juu ya maisha yako, umepokea msaada wa Bwana. Paulo anasema nikiwa nimepokea msaada kutoka kwa Bwana, nimeendelea mpaka hivi leo. Nimeendelea mpaka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa msaada wa Bwana umeendelea. Na asubuhi ya leo Mungu amekupatia msaada, anakutumia msaada utakao kufanya kuendelea kwenye kila eneo la maisha yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Na tuliangalia jana kwamba je, msaada wa Mungu ni kitu gani? Tukasema msaada wa Mungu ni ule uwezesho wa Mungu juu ya maisha yako. Ni ule uwezesho wa Mungu juu ya maisha yako. Na ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura 4 mstari wa 14, anasema na Yesu akarudi katika nguvu za Roho Mtakatifu. Zile nguvu za Roho Mtakatifu maana yake ni akarudi katika msaada wa Roho Mtakatifu. Anasema na habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Maana yake ni kwamba Mungu alipomsaidia habari zake zikaanza kuenea. Mungu alipomsaidia, alipomwezesha, mambo yake yakaanza kuongelewa na watu. Mungu akikusaidia, hata watu wasiokujua wataanza kukujua, wataanza kukuzungumzia, wataanza kukuelezea. Na sikiza my friend, mtu aliyosaidiwa na Mungu atasaidiwa kutangazwa. Mtu aliyosaidiwa na Mungu mambo yake yatatangazwa kirahisi. Na sikiliza, unahitaji habari zako kutangazwa ili uweze kufikika. Unahitaji swala lako litangazwe ili uweze kufikika. Mungu akikusaidia, hakuna ambacho kitaweza kusimama kinyume nao. Sikiliza hili. Mungu asipokusaidia, nguvu zako haziwezi kukufikisha popote. No, sikiliza my friend, watu wengi wameamua kutumia nguvu zao. Ni vizuri kutumia nguvu zako, ni vizuri kutumia uwezo ulio nao, lakini itakapofika hatua unatumia uwezo ulio nao badala ya uwezo wa Mungu, Mungu atakupinga. Kwa nini? Hiyo ni dalili ya kiburi. Na Mungu anasema Mungu wapinga wenye kiburi na uwapa wanyenyekevu neema. Na maandiko yanasema kwamba anawapa wanyenyekevu more grace, neema zaidi kuliko walio nayo. Maana ni kwamba kama una nguvu, kama una uwezo na ukamtegemea Mungu, Mungu anakupatia uwezo zaidi, anakupatia mamlaka zaidi, anakupatia nguvu zaidi. Sikiliza, ukitegemea nguvu zako, umetegemea nguvu zenye mipaka. Ukitegemea uwezo wako, umetegemea uwezo wenye mipaka. Sikiliza, uwezo wa mwanadamu, haijalishi una nguvu kiasi gani, unayo mipaka. Na ndio maana nimekuja kukutambulisha katika nguvu za Mungu zisizo na mipaka, katika uwezesho wa Mungu usio na mipaka. Mungu akikusaidia, hakuna wa kukupinga, hakuna wa kukuzuia. Ninaachilia msaada wa Mungu juu yako katika jina la Yesu. Naachilia msaada wa Mungu juu yako katika jina la Yesu.
Pokea msaada wa Mungu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Na nawezaje kupata msaada wa Mungu maishani mwangu? Nawezaje kupata msaada wa Mungu maishani mwangu? Jana nilikwambia unaweza kupata msaada wa Mungu kwa kupanda mbegu ya kuwasaidia wengine. Kwa kupanda mbegu ya kuwasaidia wengine. Ukisaidia wengine, watu watakusaidia pia. Jana jioni nilikuonyesha kwamba heshima ni virtue. Ukiwa nayo watu lazima watakuheshimu. Usipokuwa nayo watu hawatakuheshimu. Heshima ni asili, heshima ni tabia. Ukiwa nayo watu watakupatia, usipokuwa nayo watu hawatakupatia, hawatakuonyesha heshima. Na msaada pia ni virtue ambayo unatakiwa uipande. Ukipanda kuwasaidia wengine, wengine pia watakusaidia wewe. Ukizoea kuwasaidia wengine, yani kama wewe uko haraka kuwasaidia wengine, Mungu pia atasukuma watu kukusaidia. Huwezi ukawasaidia watu kwa mfano kulipa ada ya shule afu wanao wakarudishwa nyumbani kwa sababu hawana ada. Mungu ataruhusu. Kwenye kitabu cha Wagalatia 6:9 sema Mungu hadhihakiwi, akipandacho mtu ndicho atakachokivuna. So kumbe hata msaada pia ni mbegu. Ukipanda mbegu ya kuwasaidia watu wengine, wengine pia lazima watatoka na kukusaidia. Ukipanda mbegu ya kuwahudumia watu wengine, wengine pia watakuja na msaada wa Mungu ni matokeo ya mbegu zako za misaada. Usiseme tu kwamba mimi watu hawataki kunisaidia. Jiulize, je, wewe uko tayari kuwasaidia wengine? Huyo mtu ambaye unasema hataki kusaidia ni mwanadamu kama wewe. Je, mwanadamu wewe unawasaidia wengine? Mara mwisho lini pesa yako amekula mtu mwingine? Mara mwisho lini mwisho wa mwezi umepokea mshahara na ukatenga kiasi kidogo ukamnunulia mwingine chakula akala? Ukiwasaidia wengine, watu pia watakusaidia. Na sikiliza hili my friend, Mungu anasema kwamba chochote akipandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu hajasema kwamba popote alipopanda mtu ndipo atakapovunia. Unaweza ukapanda kwenye ada na ukavuna kwenye kodi ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapanda Dodoma na ukavuna Arusha. Unaweza ukapanda wewe ukavuna wanao. So sio lazima uvunie kwa mtu uliompatia. Ukipata kutoka kwa mtu ambaye umempatia, hiyo ni mchezo wa kupeana. Bwana Yesu asifiwe, kwamba nipe nikupe. Mchezo wa kupeana. Hiyo ni kikoba, kwamba umempa na yeye lazima akupatie. Asipokupatia utamshangaa mbona hajakupatia. Lakini kwenye ufalme wa Mungu ulipopandia sio lazima uvunie hapo. Na ulichokipanda sio lazima uvune hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango ulichokipanda sio lazima uvune kiwango hicho hicho. Maandiko yanasema wapeni watu vitu kipimo cha kujaa, cha kufurika na cha kusukwasukwa, watu watawapa vifuani mwenu. Maana kwamba ulichokipanda kinachochea mavuno tele. Ninakuombea kuanzia leo, pokea neema kupanda mbegu nzuri ya msaada kwa wengine. Ukiwasaidia watu, watavutia kusaidiwa. Shida ni kwamba tumewafungia watu wengi vioo. Hatutaki kusikia sauti ya mhitaji. Hatutaki kusikia sauti ya mhitaji. Anasema kwamba yeye afungaye sikio lake asikie sauti ya mhitaji, Bwana pia atafunga sikio lake asisikie sauti yake. Na Bwana pia atafunga masikio ya watu wengine wasisikie anapolia. Mungu akupatie neema asubuhi ya leo ya kusikia sauti ya watu wengine, ya kunyosha mkono wako na kuwasaidia watu wengine katika jina la Yesu. Namba mbili, nawezaje kupata msaada wa Bwana? Namba mbili, kwa kukaa kwenye agizo au kwenye kusudi la Mungu. Kwa kuendelea kukaa kwenye kusudi la Mungu. Ukiendelea kukaa kwenye kusudi la Mungu, Mungu atakusaidia. Msaada wa Mungu upo kwenye kusudi lake. Msaada wa Mungu ni part of the package of his assignment. Wale ambao wanaendelea kwenye kusudi la Mungu, kwenye mpango wa Mungu, au watu watafurahia msaada wa Mungu kwenye maisha yao.
Watu ambao wameamua kwenda kufanya kazi ya Mungu, wale ambao wameamua kwenda kutii agizo la Bwana, wale ambao wameamua kwenda kufanya kile ambacho wameumbiwa na Bwana kufanya, watafurahia msaada wa Bwana. Kwa nini umejikuta kwamba umetoa jasho jingi na hujapata matokeo? Ni kwa sababu ulitakiwa kuvua watu, wewe unavua samaki. Kwenye Luka sura ya 5 mstari wa 5 maandiko yanasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatujapata kitu, hatujasaidiwa. Kwa nini? Kwa sababu badala ya kwenda kuvua samaki, badala ya kwenda kuvua watu, yeye amekwenda kuvua samaki. Mungu alimwambia Petro atamfanya kuwa mvuvi wa watu. Maanake ni kwamba Petro aliumbwa kuvua watu. Na ndio maana alipoanza kuvua watu, jina lake likakua. Alipoanza kuvua watu, magonjwa kwenye familia yalipona. Alipoanza kuvua watu, mwamba wa kanisa akatengenezwa. Sikiliza, kuna watu wengi ambao Mungu amewakusudia upande huu, wao wanafanya kazi upande huu. Huwezi ukavua samaki mahali ambapo samaki hawapo na samaki wakapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ukikaa mahali ambapo Mungu amekuweka, lazima utafurahia msaada wake. Lazima utafurahia msaada wake. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wa Mungu upo pale Mungu alipokuweka. Kitabu cha Mathayo sura 4 mstari wa 19 na mstari wa 20 anasema, naye Yesu, and Jesus walking by the sea of the Galilee, by the sea of Galilee, anasema akawaona ndugu wawili, mstari wa 18 ukianza. Bwana Yesu asifiwe. 18 anasema naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Mstari wa 19 akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mstari wa 20 anasema kwamba mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Walifuata kwenda kufanya nini? Walimfuata kwenda kuvua samaki kama walivyokusudiwa. Ukifanya kile ambacho Mungu amekusudia, utaona msaada wa Mungu juu yako. Ukifanya, sikiliza my friend, msaada wa Mungu wa kuanzia unaweza kuonekana kwamba ni kupoteza muda. Kusudi la Mungu unapolianza inaweza kaanza kuonekana kama vile ni kupoteza muda, ni kuja kufeli kwenye maisha, ni kufanya vitu ambavyo kama vile huna akili, lakini my friend, huko mwishoni kuna utukufu mkubwa. Mungu alimwandaa Petro avue watu, yeye akawa anavua samaki. Na kwa sababu alienda upande ambapo sio, kuna kipindi ambacho alikuwa analala na njaa. Lakini hapakuwahi kutokea siku ambayo Petro alihubiri na watu hawakumsikia. Maandiko yanatuambia alipokuwa anahubiri, maandiko yanasema mioyo yao ikachomwa. Wakamuuliza, ndugu zangu, tufanye nini? Akasema, okokeni, mpokeeni Bwana Yesu, maana nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, maana zawadi hii ni ya kwenu ninyi na watoto wenu. Siku ile ile watu 3,000 wakaongezeka, 3,000 people. Alivua watu 3,000. Alivua watu 3,000. Nasema nini? Ukikaa kwenye kusudi la Mungu, Mungu lazima atakusaidia. Mungu lazima atakusaidia. Kwenye kitabu cha Marko sura 16, Marko sura 16, na ukianza mstari wa 15, 16 na then mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15 akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Angalia mstari wa 20. Mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Verse 20 asema, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, au kwa kila kiumbe, Bwana akitenda kazi pamoja nao.
na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Maanake ni kwamba akawasaidia kuona maajabu, akawasaidia kuona matendo yasiyo ya kawaida. Ukifanya ulichokusudiwa utaona usiyotarajia. Ukifanya ulichokusudiwa utaona usichotarajia. Utaona yale ambayo uwezo wako hauwezi ukatimiza. Yale ambayo Mungu amekusudia kufanya, ndiko kuna msaada wa Mungu ndani yake. Sikiliza my friend, usiangalie tu pesa, angalia unakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Mtu utamuuliza kwa nini unasoma kozi, anakuambia hii ndiyo yenye ajira. Ya ajira hizi ziko nje nje. Bwana Yesu asifiwe. Yaani angalia kusudi la Mungu. Angalia Mungu amemkusudia nini. Sikiliza hili. Wokovu wako ni dalili kwamba kuna kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Yaani wewe kuokoka. Wewe kuokoka ni dalili kwamba kuna kusudi la Mungu maishani mwako. Wewe kupenda mambo ya Mungu ni dalili kwamba kuna kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kuja nyumbani kwa Bwana mara kwa mara ni dalili kwamba kuna kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Na wengi tunali trade off kusudi la Mungu kwa sababu ya fedha. Wengi tunaliuza kusudi la Mungu kwa sababu ya kupata hela. Sikiliza my friend, fedha haitakufikisha popote pale. Atakaye kufikisha popote pale ni Mungu, sio hela. Au je, kuona kwamba watu wenye hela wana hela na wamekufa kwa pombe? Bwana Yesu asifiwe. Fedha haitakufikisha anayeweza kukufikisha mahali pako ni Mungu. Sababu fedha haikukuumba wewe, wala fedha haitakiwi kuwa bwana wako wa kuitumikia. Fedha inapaswa kuwa ni mtumishi. Unajuaje kwamba fedha ni bwana wako? Ni pale unapoweza kuacha chochote kile kwa ajili ya hela. Ni pale ambapo unaweza kumcompromise Mungu kwa ajili ya fedha. Moja kitu ambacho kilikuwa kinanipatia shida sana wakati nakuwa kwenye wokovu ni kupata kazi itakayoninyima muda na Bwana. My friend, kuna kazi nilikuwa naacha kwa sababu ya Bwana. Kuna vitu ambavyo nilikuwa naviacha. Sikiliza hili, usipoacha vyote kwa ajili ya Bwana huwezi kupata vyote kutoka kwa Mungu. Usipoacha vyote kwa ajili ya Mungu huwezi ukapata chochote kile mbele za Bwana. Wanaopata vitu kwa Mungu ni wale ambao wameacha vitu. Maandiko yanasema wakaacha wakamfuata, wakaacha wakamfuata. Na thamani yako kwenye maisha, unajuaje kama unathamini vitu? Pale unapoweza kuacha vitu fulani kwa ajili ya Mungu. Fedha haijawahi kutoshaga. Ya kupata ufunuo kuhusu fedha, fedha haijawahi kutoshaga. Yaani imagine fedha ambayo ulishawahi kuishika yote ingekuwa mkononi, hiki chumba chote kingejaa fedha, sio? Fedha itakuja na fedha itaisha. Maandiko yasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu haitapita kamwe. Fedha haijawahi kutosha. Sema Baba, kwa jina la Yesu, unifundishe nipate kujua kusudi na kuthamini kusudi langu kwa mamlaka ya jina. Simama kwa miguu yako, inua sauti yako Bwana. Unifundishe Bwana nipate kujua kusudi na nipate kuliishi kusudi langu kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Nipate kulijua kusudi na nipate kuliishi kusudi langu kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako kwa Bwana na anza kuomba asubuhi ya leo. Nifundishe nipate kulijua kusudi na nipate kuliishi kusudi Bwana kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Nisaidie nipate kulijua kusudi, nipate kulijua kusudi. Inua sauti yako kwa Bwana. Shaka tandalaba rapa kutabayada shanda kataya jagadagarabaha. Inua sauti yako kwa Bwana pale ulipo na anza kuomba asubuhi ya leo kwa mamlaka jina la Yesu. Asante Bwana mabwana, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Nenda kaliishi kusudi la kuumbwa kwako katika jina kuu la Yesu Kristo. Chukua sadaka yako pale ulipo tafadhali. Umekuja na sadaka asubuhi ya leo na uko online unataka kutoa sadaka zako, Unaweza ukatoa kupitia lipa kwa M-Pesa, unaweza ukatoa kupitia M-Pesa, na inua sadaka kwa Bwana. Mshukuru Mungu, libariki jina la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuadhimisha, tunasema asante. Tumekuja kukuabudu, tumekuja kukushukuru na sadaka zetu. Pokea sadaka hizi Bwana, zikawa ni mbegu mbele zako. Sadaka yako ipate kibali. Mungu aitakabali sadaka yako katika jina la Yesu. Nenda umebarikiwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Toa sadaka yako na Mungu akubariki katika jina kuu la Yesu Kristo.